Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo, ibada ya kusikiliza neno la Mungu, kila ambacho Mungu wetu asubuhi ya leo anahitaji sasa aseme pamoja nasi katika siku ya leo ya Sabato takatifu. Wangapi wana amani ndani ya mioyo yao? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanao changamoto yoyote ya maisha katika maisha yao, ama ni wagonjwa ama jambo lingine lolote lile ambalo linawasumbua? Wangapi wako mahali hapa? Mungu akawaangalie, awaangazie nuru ya uso wake, na hatimaye changamoto zote ambazo wanazipitia Mungu akaziondoe kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nahitaji tuangalie neno la Mungu ambalo linapatikana katika Biblia. Jina langu naitwa Askofu John Musa Kiyenze. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuletea neno la uzima asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linasema imani inaweza yote. Hilo ndio somo letu ambalo asubuhi ya leo tunahitaji tuliangalie. Imani inaweza yote. Nikisema yote namaanisha ni yote. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengine huwa yanawezeshwa kwa fedha, lakini fedha haiwezi mambo yote. Fedha ina mpaka. Ingekuwa vyema asubuhi ya leo kila mmoja angeinua moyo wake na akaamua kutafuta imani kuliko fedha. Maana imani inaweza yote, lakini fedha ni jawabu. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo mengi, lakini sio yote. Mtu akiwa amelala hapa amekufa, fedha haiwezi ikamnyanyua hapo, lakini imani inaweza ikamnyanyua mtu aliyekufa na amelala mahali hapo. Sio hivyo tu, fedha huenda kwa namna moja au nyingine ikaweza kumsaidia mgonjwa aliye na tatizo, aliye na ugonjwa umemsumbua sana, mkampeleka hospitali na hatimaye akapona kwa gharama za nini? Za fedha. Lakini yako magonjwa mengine fedha haiwezi kuyatibu. Hata kama ungekuwa na fedha kiasi gani, itafika mahala fulani unabaki na mafedha yako tu, unaiangalia, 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 imeshindikana. Unamwambia imani, nipelekeni India, nipelekeni Israeli, nipelekeni Ulaya, nikatibiwe huko kwenye hospitali za hali ya juu. Wanakupeleka kila wapi, kila dunia, kila nchi unakwenda, una fedha, lakini madaktari wanapopima na wanakuambia gharama za matibabu unalipia fedha. Wanajitahidi kutibu, wanatibu, wanatibu, wanakuambia hapa imeshindikana, haiwezekani. Rudisheni tu wapi? Nyumbani. Unarudishwa nyumbani, sio ya kwamba una nini, huna fedha, sio ya kwamba huna fedha, ni kwamba fedha imefikia mahali imegonga mwamba, uwezo wa fedha una mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi tu ambayo ningeweza kuyaeleza ambayo fedha haiwezi kuyafanya, lakini imani yenyewe inaweza yote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone pamoja nami kitabu cha Mathayo 17 19 hadi 21. Mathayo 17 fungu la 19 hadi 21. Imani. Asubuhi ya leo nahitaji tuongee habari ya imani.
Neno la Bwana linasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema,
Naam. Wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema,
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
mbona sisi hatukuweza kumtoa huyu pepo?
Yesu akawaambia,
Wanafunzi waliletewa mgonjwa alikuwa na nini? Na pepo. Ikashindikana kumtoa.
Wakaenda kwa Yesu, kwa Farao, wanamwambia, mbona sisi hatukuweza kumtoa pepo? Yesu akawaambia,
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Namuomba Mungu asubuhi ya leo akuongezee imani. Namuomba Mungu asubuhi ya leo akuongezee imani. Yesu, jibu la wanafunzi walishindwa kumwombea yule mwenye pepo. Yesu anawaambia ni kwa sababu tu ya nini?
Ya upungufu wa imani yenu.
Upungufu wa imani yenu. Ndiyo hapo mlishindwa. Kumbe tu kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Anasema, kwa maana amini nawaambia,
Naam. Kwa maana amini nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Nilisahau leo asubuhi ningekuja na punje ya haradali. Wangapi mnaifahamu? Nayo pale nyumbani kwangu nimeipanda haradali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kusoma Yesu kujiandaa sana, ni Mungu tu amenipatia asubuhi ya leo. Mara nyingi huwa naacha Roho Mtakatifu ndio anifundishe. Hata mimi wakati mwingine mwingi huwa sijiandai sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nangoja Mungu aseme ni kwamba niongee na nini na watu asubuhi ya leo. Ni msomo ambao Mungu amenipatia asubuhi ya leo. Si kwamba nimeandaa wiki nzima. Mimi huwa siandae mara nyingi sana huwa siandai mahubiri kwa namna gani? Kwa wiki nzima. Inaweza katokea mara moja, sio dhambi. Inaweza katokea mara moja nikafanya hivyo. Lakini mara nyingi sana huwa sifanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia nini? Soma hapa.
mkiwa na imani kiasi cha punje ya
Mkiwa na imani kiasi ya punje ya nini?
ya haradali,
Haradali. Punje yake ni ndogo sana. Ukichukua mbegu ya mchicha, tunaifahamu mchicha, unaigawa mara 4. No, sio mara 4, mara 8. Mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua mbegu ya nini? Ya mchicha, unaigawa mara ngapi? Mara 8. Ndipo sasa unapata punje ya nini? Ya haradali. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, mngekuwa na kaimani kadogo ka hivyo tu. Jamani, na hapo hatunako. Watu wa Baba, na hapo hatunako. Mngekuwa na imani kidogo tu kama punje ya nini? Ya haradali, mngefanya nini?
mtauambia mlima huu,
Mtawaambia mlima huu ng'oka hapo, ukatupe wapi?
ondoka hapa uende kule,
Utupe huko. Mtahamisha mambo makubwa sana, mambo makubwa kama milima mtayahamisha. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani peke yake. Soma.
nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Ndio utaondoka. Wala haitakuwekwa neno ambalo halitawezekana kwenu.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Sasa sikia kwa makini habari hapa. Sikia kwa makini habari hapa. Lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufanya nini?
Na kufunga.
Wangapi unafunga? Nyosha mkono. Nyosha mkono ambao unafunga. Haya, shika mikono. Wangapi ambao hamfungi? Mnakuwa toka Disemba, toka Januari mpaka Disemba. Yaani ninyi toka Januari hadi namna gani? Disemba mnakulaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siwezi kujua, huenda mnao sababu, labda nyinyi mna imani sana. Lakini nataka niwaambie asubuhi ya leo, siwalaumu. Hata mimi wasifungi sana. Hata mimi wasifanye nini? Wasifungi sana. Yesu anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya nini? Ya haradali, mtawaambia mlima ung'oke ukatupwe huko. Kumbe imani inaweza yote hata kabla hujafikia hatua ya kufunga. Umeelewa makini hapo? Imani inaweza yote hata kabla hujafikia wakati wa kufunga. Maana anasema mngekuwa na imani tayari hii shida mngeimaliza. Lakini kwa kuwa imani hamna, sasa mnatakiwa mfunge. Kufunga na kwenyewe maana yake nini?
Mfunge ili hatimaye mtafute hiyo imani, mjiongezee nini? Mjibusti. Kufunga ni booster. Ni nini? Ni booster ambayo sasa hiyo imani ambayo hauna uitafute kwa njia ya kujinyima, kwa njia ya maombi ya kufunga. Lakini ilikuwa haihitajiki sana. Sio wangapi ambao wananielewa? Narudia tena, kufunga haihitajiki sana. Niwaambia siku ya leo, usifuate desturi. Nini? Hebu ongea desturi. Desturi. Unapoona hizi funga ambazo leo watu wanafunga, hizo zinaitwa desturi au fasheni. Na mara nyingi mnaona hao watu wanafunga tu kama fasheni, na wanashinda njaa tu, na wanaugua madonda ya tumbo tu. Nimefikia watu wengi sana ambao nimewahudumia watu wengi sana kama daktari upande wa pili, ambao waliugua madonda ya tumbo baada ya kufunga. Wengi sana. Mama wachungaji wengi, wachungaji wengi, washirika wengi waliugua tu, waliambulia tu madonda ya tumbo, maana wanafunga kwa sababu ya nini? Fashion. Maombi wanaofunga ni ya kukopi na kupesti, kwamba Danieli alifunga siku 3 na mimi nifunga kama nani? Danieli siku ngapi? 3. Wewe umelogwa kabisa. Tena na mchawi wako aliyekuroga alikufa. Yaani wewe umelogwa na aliyekuroga akafa. Yaani wewe Danieli ni mwanadamu kama nani? Kama wewe. Danieli yeye alifunga na yeye akiwa na shida zake. Shida zake ndizo ambazo zilimpelekea afunge siku ngapi? 3. Ndani ya Biblia kuna watu walifunga siku 3 kama Danieli, kuna watu siku 7, kuna watu siku 14, kuna watu 21, kuna watu siku 40. Sasa watu leo wanakopi. Musa, Yesu alifunga siku 40, utakufa na utaenda mbinguni. Ndio nakwambia asubuhi ya leo. Funga uone. Wewe funga tu uone, unielewe. Kwa sababu unielewe wewe, funga hizo kafu. Funga kafu 40. Tutaimba mwamba mwenye imara kwako nitajificha. Tutaimba niagieni, niagieni. Tutaimba hivi. Naambia ukweli. Niagieni na majirani zangu, mimi nakwenda. Tutaimba hivi. Mzee wa kanisa ameleta mbegu za haradali.
Naona watu wanaguna.
Watu wanaguna eti sasa mzee. Pasua hapo iangalie hiyo mbegu hii. Nimesema ni mara 8 ya nini? Ni mara 8 ya mbegu ya nini? Ya mchicha. Pasua hapo iangalie. Mzee wa kanisa, Mungu akubariki sana. Mzee sasa hajavumilia, ameona sasa atoke nje atafute mbegu ya nini? Ya haradali. Umeshaiona? Pasua tu hapo uone, ni maji maji tu kidogo hivi unaiona. Kama vumbi vumbi tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia kwa makini habari hii. Yaani watu wanafunga. Yesu alifunga siku 40. Wewe nikwambie, kuna watu wanafunga kama nani? Jamani Yesu alifunga, jamani kwa Kwaresma Yesu alifunga siku ngapi? Sasa maana mfunga usiku na mchana. Eti sio tu kweli, mbona kama mnamuiga Yesu? Yesu alifunga kavu usiku na nini? Sina mchana. Mbona ninyi mnafunga mchana peke yake? Usidanganyane Bwana. Kama unamuiga Yesu, yeye tunasoma alifunga siku ngapi? 40 usiku na mchana. Na hiyo ilikuwa ni mzigo wa Yesu, sio wa kwako. Ndio maana mtu anayeiga kufunga siku 40 kavu anakufa. Unakufa kabisa. Unakufa. Kwa nini? Ni Yesu alikuwa anajiandaa kwa ajili ya ukombozi wa nini? Wa dunia. Anaingia kazini, aingie kazini kuokoa dunia.
Kukamilisha mpango wa wokovu wa mwanadamu. Ndiyo maana anafunga siku 40 kavu usiku na mchana. Halafu na wewe tunafungia mtaji tu wa milioni 1, unafunga kavu 40, unafungia mtaji. Angalia watu wanafunga funga za fashion, funga za fashion. Mtu anaamua kufunga, anafunga, lakini tena ameenda kazini. Ameenda wapi? Sio kwa makini au nini? Ndio maana muone matokeo. Ndio maana muone matokeo. Maana hata kama umefunga bado pia unatakiwa kujiconnect na nini? Na mbingu. Maana yake unakaa sehemu ambapo muda huo unakaa kutafakari kuwa nani? Ukuu wa Mungu. Unasoma, unaimba, unaomba, unasoma, unaimba, unaomba. Wewe umefunga, halafu unaenda kazini kumwaga zege. Hiyo ni fashion tu. Ili sasa kwamba Mungu eti Mungu aangalie njaa yako. Yaani Mungu ambacho haangalii kushinda nini? Kushinda njaa. Anaangalia unapomtafuta wakati wa maombi. Anaangalia unapomtafuta wakati wa kufunga, unapoongea naye. Lakini wewe umefunga ukienda kazini, kwenda kumwaga zege. Ili tu Mungu angalie kwamba hujala. Yaani unamfanya Mungu angalie kama sijala. Mungu angalie hujala, kama hujala. Kuna watu wengi kule Sudani hawajala wiki nzima. Kuna watu kule Gaza hawajala. Bwana Yesu asifiwe. Wale kwambie, mtu mwingine anafanya nini? Ziko funga nyingi, yani nyingi za fashion. Ziko funga nyingi za nini? Za fashion. Mtu mwingine anafunga, anapofunga, haya. Jamani nimefunga, nimefunga. Hata wanakwaya. Jamani wanakwaya, tufanye maombi ya kufunga. Lini? Alhamisi. Tuna maombi ya kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sawa, sawa, haya basi sawa. Sasa kwaya wanakaa kikao, wanakuwa wanakaa ile kikao, wanaanza kuweka bajeti ya nini? Ya maombi ya kufunga. Sasa basi tutafungia kanisani hapo hapo, jioni tukifungua tutakula nini? Tutakunywa uji. Na nini na karanga kilo ngapi? Kilo 6. Hivi kweli mnajua maana kufunga? Kufunga, ukifunga muandae bajeti. Na kufunga kwanza mara nyingi huwa kupangwi. Sio makini habari hii. Kufunga mara nyingi huwa hakuendi kwa ratiba. Yaani kuna makanisa leo mengi yamejiwekea ratiba kwamba sisi mwezi wa pili huwa tunafunga na mwezi wa 9. Hiyo ni fashion tu. Ndio maana hata matokeo yoyote. Mtu mmoja nilikuwa namwambia, anaambia bwana nataka kusafiri leo, naenda wapi? Dodoma. Kufanya nini? Tuna maombi ya kufanya kufunga. Kunani? Sisi tuna ratiba kila mwezi wa 8. Kwa nikamwambia, yaani ungejua hiyo nauli ungeenda kwa maskini wakala. Maana nahangaika tu maombi Mungu hawezi kuyajibu. Hiyo ni fashion. Hakuna kielelezo chochote kwenye Biblia. Sioni mfano wote kwenye Biblia ambapo kanisa lilikuwa na ratiba ya kufanya nini? Ratiba ya kufunga. Sioni kwenye Biblia inayosoma mimi hii. Sioni ratiba, sioni. Isipokuwa naona matukio ya dharura yanatokea kama watu wa Ninawi. Ninawi, tukio linatokea ghafla. Mfalme anawaambia watu tufanye nini? Tuombe. Ndivyo hivyo kwenye kanisa linaweza likaja jambo la ghafla. Mnaruhusiwa kutangaza kwa ghafla maombi ya kufanya nini? Ya kufunga. Hakuna shida hapo. Lakini swala kama sisi wakati tunafunga mwezi wa 8 na wa pili, hiyo ni fashion. Hiyo ni desturi. Hiyo ni desturi. Ndio maana angalia watu wote wanaofunga kwa mtindo huo ni wale wale. Nikwambie, sawa, waangalie muda wakifunga na wakifungua. Ni wale wale. Wale wale. Shida zao zinabaki pale pale. Hawajibiwi, ni wale wale. Wanabaki na shida zile zile.
Hawabadiliki, ni wale wale. Sana sana tu huwa wanaongeza madonda ya tumbo. Yaani mtu amefunga ndio sasa anaongeza shida zaidi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, hamhitaji kufunga, angetoka pepo. Lakini kwa kuwa hamna imani, fungeni sasa, mtafute imani. Watu wanafunga, wanapofunga mtu anafunga, halafu hapo hapo anaanza kuandaa nini? Futari ya jioni. Nimefunga halafu naandaa nikanunua viazi. Yaani mtu amefunga, unamkuta anamenya ndizi. Si kama mnaelewa kwa makini. Mtu amefunga anamenya nini? Ndizi kwa ajili ya futari ya jioni. Hapa amefunga. Inatoka wapi nguvu tena ya kutamani chakula? Tayari akili yako imegawanyika. Hapo tumejizuia kwa desturi na chakula kitamani, ndio maana kiandaa. Yaani wewe umefunga huku unaandaa msosi wa jioni. Wewe umefunga huku unaamka haraka haraka ule. Unaona hapo? Yaani mtu amefunga hapo anaamka haraka kwa nini? Ale haraka haraka. Hizo zinaitwa desturi. Wala sio mpango wa Mungu. Hizo ni taratibu za kidini, ni desturi. Na ndio maana watu wote, makanisa yote na watu wote wanaofunga kwa mtindo huo, nataka nikwambie ni wale wale, hawabadiliki, isipokuwa sana huwa wanaongeza madonda ya nini? Ya tumbo. Asubuhi ya leo naongelea juu ya nini? Juu ya imani. Imani ni kubwa kuliko maombi ya kufunga. Imani ni kubwa kuliko maombi ya kufunga. Ndio Yesu anasema mkiwa na imani tu, sio mkifunga, mkiwa na imani tu inawezekana yote. Waebrania 1 fungu la kwanza. Hiyo imani ndio hatuna. Imani ni nini?
Waebrania 11 fungu la kwanza.
Naam.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Rudia tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio. Sema hadi hapo. Hiki ndicho Wakristo wengi hawakielewa. Ila ile fungu kila mtu analielewa. Hapa tu ndipo ambapo watu pia wanashindwa kuelewa. Imani. Imani ni nini? Imani ni nini? Unaniambia imani ni imani. Imani ni kuwa na nini? Wa nini? Nataka kusema kwa nguvu. Imani ni nini? Haya. Ni bayana ya mambo sasa nini? Nini maana ya bayana? Nini maana ya bayana? Ndio nakwambia fungu wangu mnasoma tu. Nini maana ya bayana? Bayana basi jamani. Sio sasa nani imekuwa tayari hapo. Nini maana ya bayana? Nimebainisha ya kwamba, nimebaini ya kwamba, nini maana yake? Bayana ni kufanya nini? Nimebaini ya kuwa, nimejua ya kuwa, nimeona ya kuwa. Bayana ni kuona kwa uhakika, ni kufunuliwa, jambo liko wazi. Hili jambo liko bayana kabisa. Hili jambo liko namna gani? Liko bayana, maana liko wazi. Wazi. Wazi maana yake unaona kitu kwamba ni hiki hapo. Kiko wazi, nimekiona kabisa bayana. Kwa sasa imani sasa ni bayana ya mambo.
Mambo ambayo unayahitaji, unayataka, unayaona. Unayaona kwa nini? Kwa imani. Ni uhakika. Hebu rudia kwa makini fungu. Hamjaelewa bado.
Waibrania 11 fungu la kwanza.
Rudia. Soma.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndiyo. Unakuwa na uhakika na mambo ambayo unatarajia. Haya, askofu aliwaita hapo mje muombewe. Mkaja hapa. Kila mmoja aliyekuja kuombewa mahali hapa anajua nini ambacho anacho kinamsibu kwenye maisha yake, anajua. Si ndivyo hivyo? Mimi sihitaji mueleze hapo kila mtu. Unajua ndani ya nini? Unajua unakuja kuombewa, unataka nini? Kuna wengine wamekuja kuombewa hapa wanataka nini? Mtoto. Si ndivyo hivyo? Geto mfano kwa hapa. Wamekuja kuombewa hapa wanataka nini? Mtoto. Sasa imani ni nini? Soma hapo sasa.
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Haya, kumbe imani ni kuwa na hakika. Kama nimeombewa leo, tayari mimi nimepona kama ni ugonjwa. Ndio watu wa Mungu. Sasa kidogo. Mimi ndio nimepona, nilipoambiwa nimepona. Mimi nimeombewa nimepona. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio nimeombewa nimepona. Nakumbuka mtu mmoja siku moja nilifanya maombi ofisini kwangu. Amehangaika sana sababu ya kisa chake. Watu kukirudia mara kwa mara. Yeye akienda kitandani na mke wake, mwili unafanya nini? Unawasha. Atakuwa yeye alale wapi? Chini peke yake, mke alale wapi? Kitandani yeye mwenyewe. Ameombewa kila sehemu, huko na huko. Amekuja pale, tumekuja tumeomba, ile tumeomba tumeimba huu wimbo. Huu wimbo naupenda sana. Yesu kwa imani. Tumeimba tukaomba. Ile tunaomba ananyanyuka. Anakwenda. Anapita pale mapokezi, anamwambia tu mapokezi kwamba leo mimi nimeombewa nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nini? Lakini sio kwamba alikuwa amepona. Leo kwa makini. Sio kwamba alikuwa amepona. Alikuwa bado anafanya nini? Anaumwa. Lakini tulipoomba hakupona hapo hapo, alibaki anaumwa. Na alipopona pale mapokezi anamwambia, mimi leo nimeombewa na askofu, nimepona. Kama ngine mzee Francis akamwambia amina. Kwa imani zaidi anatoka nje akapiga simu kwa mke wake, anamwambia kutoka kwa askofu, leo nimeombewa nimepona. Mke wake anasemaje? Umejuaje hujalala bado usiku? Unaona sasa hiyo sasa. Yaani mke wake anahitaji uhakika nini sasa? Anahitaji kuona. Yaani mke wake huyu mwanaume yeye ana uhakika wa jambo ambalo bado usiku haujafanya nini? Haujafika sasa tayari. Mke anasema hapana. Umejuaje? Bado hujafanya nini? Hujalala. Tukaona kama utawashwa au hapana. Nikwambie, unajua habari yake. Alipona namna gani? Moja kwa moja mpaka leo ni mzima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia imani, unaweza wewe ambaye uko mahali hapa hivi, una mtoto wako, nani? Mtoto wako ambaye hajiwezi, ukaamini kwa niaba yake na akapona. Kuna watu wengi ndani ya Biblia walimwendea Yesu wakamwambia, mwanangu ni mgonjwa, naomba umsaidie. Yesu akamwambia, unaamini hivyo? Sasa naamini. Huko huko akafanya nini? Akapona. Huko nyumbani akapona. Sasa bado ndio mahali hapa hivyo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, si ndivyo hivyo? Haya, wewe uko mahali hapa unatarajia nini? Ni kununua kiwanja? Ni kununua kiwanja? Ni kuzaa mtoto?
Eh? Kila mmoja anajua shida yake hapo. Maana yake ni kwamba kama unahitaji kununua kiwanja, ni nini? Ni imani, si ndio hivyo? Umeomba kwa imani. Na ni kwamba nikwambie imani, hebu soma Isaya 55. Fungu la kwanza kuendelea kidogo hapo. Isaya 55. Soma mahali pale. Isaya.
Anasema haya, kila aonaye kiu
Naam. Haya. Kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni mnunue mle.
njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle.
Soma makini habari hii.
Naam, njooni nunueni divai na maziwa
Naam. Njooni mnunue divai na maziwa bila nini?
bila fedha na bila thamani, bila fedha.
Bila nini jamani? Bila pesa. Hiyo ni imani tu. Kila mtu ana imani peke yake. Kwa kila aliye na kiu, kila mmoja mahali hapo, najua wewe una kiu ya jambo gani, unaambiwa njoo ununue. Bila nini lakini? Bila pesa. Ila unanunua kwa njia nini? Kwa njia ya imani. Unaamini kwamba kitu nimekipata tayari. Niwaambia siku moja mimi ndio nimeoa, tuko maskini kabisa na mke wangu. Tumepanga kwenye nyumba ambayo nyumba yenyewe hiyo inauliza. Yaani ukuta umefanya, ukuta umelala hiyo umeinama. Unauliza, sisi tuwapiga sasa hivi waue, sisi tuwaue usiku wamesinzia. Nyumba haieleweki. Tumepanga hiyo, kumbuka hiyo pia sio ya kwetu. Kwa hiyo waambie, wana waangalie nyinyi wote ambao mmepanga mko mahali hapa, nyinyi ni matajiri sana kwa sababu nyinyi mmepanga nyumba za nini za fahari. Mimi kwa maisha yangu sijawahi kufanya nini? Sijawahi kupanga nyumba ya fahari. Mimi nyumba ambayo nimepanga tena ni nyumba ambayo imekimbiwa na nini? Ilikuwa nyumba ya wachawi. Wachezaji wa wachawi. Na wamekimbia, wamekimbia. Wapangaji wamekimbia wangapi? Wawili. Unaambia ukweli. Yaani wapangaji, mpangaji wa kwanza akakimbia kata vyombo humu. Wa pili akakimbia akata vyombo humu. Yaani walikuwa wanakimbia wapangaji hadi vyombo hawachukui. Sasa mimi ndo nimeoa. Baba ananiambia jipikie. Jipikie, niangalia sina nini? Sina chochote. Ukajipikieni. Muondoke nyumbani kwangu hapa. Sasa nasema hivi. Sasa nikiangalia sina kipato. Nikiangalia maisha hayaeleweki. Baba kwa kujua hilo akaenda kwa jirani, kwa mwalimu fulani, tena ndani ya fence akachukua nyumba hapo. Ndani ya nini? Ndani ya fence. Nyumba nzuri kwa mwalimu ndio nyumba ambayo kishiri nzima inaongoza muda ule. Amejenga afisa elimu mstaafu. Jirani tu hapo hapo. Baba akatafuta nini? Nyumba mahali pale akalipia. Sema wanangu kuja wafanye wapange wakae hapa. Ndio maana nawaambia hakuna mtu ambaye ana kiburi cha imani kama mimi hapa. Sema sasa baba, kwa kumi umesema nitoke nyumbani. Nimetafuta nyumba nzuri ya kuishi hapa, siishi. Kwa jina la Yesu, Mungu aishivyo siishi hapa. Kama Mungu aishivyo, ninatafuta mimi nyumba kufanya kupanga mwenyewe. Sio kwa ugomvi, kwa imani. Nikatafuta nyumba, nikaambiwa ni hii hapa, lakini nyumba iliyopo sasa ambayo nimeiona, ndio hiyo nakwambia wamekimbia wa nini? Wamekimbia mle wachawi. Sema hiyo ndo naitaka. Bwana asifiwe. Mwenye nao hakujua kama siwezi kukaa huko, akaniambia shilingi 2500. Kama pia yani kama pia hata hiyo namjibia tunafikiria hivi. Shilingi 2000 ngapi? Sema na kusema haina shida yoyote. Haina nini shida yoyote, nataka hiyo hiyo. Japokuwa ni maskini ni kweli, lakini 2500 kwa mwezi haifai nini? Hainikosi. Nikaingia ndani ya nyumba shilingi 2000 ngapi? Vyumba viwili na sebule. Nyumba ilikuwa shilingi ngapi leo? Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia mahali pale. Siku ya kwanza hakuna mchawi. Siku ya pili hakuna mchawi. Siku ya tatu hakuna mchawi. Ya nne hakuna mchawi. Wiki hakuna mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwa imani vibaya sana. Nimejiconnect na mbingu kuliko unavyofikiria. Na naomba tu, mbona mchawi haji? Natamani tu aje yani. Sema akija tu watamkuta wananzengo wamelala hapo chini.
Kwa jina la Yesu. Wiki kaisha, hakuna mchawi. Hakuna mchawi. Ha. Mwezi hakuna nani? Hakuna mchawi. Mwezi wa pili hakuna nani? Hakuna mchawi. Mwenye nyumba akapandisha bei ya kodi. Akasema kumbe nyumba inakalika, kumbe hii nyumba, kumbe inakalika. Kaka shilingi elfu ngapi? Shilingi 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikatoka kidogo nyumbani, ilitoka shida fulani hivi, kupata msiba, tukaenda msibani. Mimi na mke wangu. Tukaacha mzee wa kanisa mwingine hapa, tulikuwa tunalala hapa, utuangalizie. Na yeye alikuwa ndio ameoa, ila bado yuko wapi? Yuko kwao. Kwa hiyo kulikuwa na ni mji mkubwa. Kwa hiyo anakaa nyumba za watu za pale nyumbani. Kama mimi nilikuwa nakaa mwanzoni. Kama njoo kae hapa. Amelala siku ngapi tu? Moja tu, watu wakaingia mahali pale. Walikimbia na mke wake usiku huo. Hawakulala mle. Yuko hapa mpaka leo namfahamu. Peter Singa. Sema ukweli. Wakakimbia usiku huo. Wakaniambia leo ile nyumba ni hatari. Ni hatari, yaani kuna watu walikuja mle ndani, maji yakarushwa ya kwenye mtungi, sasa naenda kuyanywa. Sasa naenda kuyanywa hayo maji, msiamwage. Nikarudi nyumbani. Nikalala wapi? Nikalala nikamwacha wapi? Msibani. Mimi nikalala mahali pale. Sijaona shida yoyote. Nikazaa binti wangu wa kwanza huyu hapa, nikamzalia kwenye nyumba hiyo ya wachawi unaosema. Nikamzaa kijana wangu wa pili huyu hapa, nikamzalia kwenye nyumba hiyo ya nini? Ya wachawi unaosema hiyo hiyo. Sasa baadaye sasa leo nataka kukwambia ni hili hapa. Kuna kiwanja nyuma yake tu hapo hapo. Nilikuwa nakihitaji ile kiwanja, sasa Mungu nataka kiwanja hiki hapa. Kama mke wangu iko tunafanya kiwanja tunakitaka na hatuna hela. Nikamwambia njoo nikuonyeshe. Tutatembea na mke wangu kupitia mpaka kwenye njia humu kuja mpaka humu hivi. Unaona tununue kuanzia hapa mpaka. Yaani mwenye kiwanja hayupo. Mimi ndo nafanya namwambia kuanzia hapa mpaka wapi? Mpaka hapa tununue kiwanja hiki mpaka hapa. Si eneo inafaa hiyo. Eneo kubwa hekari nzima. Sawa. Basi Mungu tupatie eneo hili. Ndio mwenye nini? Mwenye eneo hili. Tukamtafuta akatuambia shilingi 50,000. Ni hela nyingi sana. Kipindi kile. Shilingi elfu ngapi? 50,000, hela nyingi sana. Nikasema asante sana. Tena akaniambia nimeongea naye amekubali shilingi 50,000. Kweli amekubali hela, lakini hela nyingi. Basi kwa imani tunataka hicho. Kwa tumeweka karatasi, tumebandika ukutani hivi. Karatasi kama nini? Kama hii. Unaona? Tumebandika wapi? Ukutani, mahitaji yetu yote. Tumebandika mahali pale. Ukutani tumeweka wapi? Ya kwamba jambo la kwanza la kuombea, la pili, la nini na nini, yote mahali. Na yote Mungu aliajibu. Kwa imani. Kwa namna gani? Kwa imani. Hiyo ndio sema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyataka. Maana yake ni kwamba wewe kama uko mahali hapa unahitaji mtoto, baby shower unayo? Baby shower unayo? Yaani unataka nini? Unataka mtoto na ufanye maandalizi ya nini? Sibaki tu mpaka uone mimba, utachelewa sana. Imani sio hivyo. Hiyo ndio maana kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayofanya nini? Yanayotarajiwa. Hiyo ndio maana imani. Jamani, mimi sasa mwakani nitabeba mimba. Na muda huo una nini? Yaani sio kama una mimba, yaani uzazi ushakagoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani muda huo uzazi ushafanya ushagoma. 11 soma hapo. Fungu la 7. Hiyo nani hapa? Soma hapo.
Fungu la 7 inasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Sikia kwa makini watu wa imani. Kwa imani Nuhu alipokwisha kuonywa na Mungu
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
katika mambo ambayo bado hayajayaona,
kwa jinsi alivyomcha Mungu,
kwa sababu alikuwa mtu wa imani na mcha Mungu.
aliunda safina.
Si alikuwa mshaona mvua? Si kama mnaelewa kwa makini. Yaani Nuhu akaambiwa kutakuwa na mvua. Basi tukiona mvua inaanza kunyesha tutaandaa safina. Kwa imani akaamini, na muda ule mvua ilikuwa hainyeshi. Hiyo ndio maana imani.
Alipoonywa na Mungu kwa mambo ambayo hayaonekani, akaunda nini tayari?
Safina.
Sasa kama nimekwambia, kama umeombewa na askofu na umeombewa utazaa mtoto, mbona hujanunua baby shop? Yaani sio kama tayari nikanunua tu baby shop utabaki nayo kama nenda kununua kwa mtindo huo. Kwa njia ya nini? Kwa imani. Yaani unanunua baby shop kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa mimi sasa tayari simaanishi baby shop, maana ya kwamba tayari unaanza kufanya maandalizi, ndio maana yake kubwa. Unaanza maandalizi ya kumpokea nani? Mtoto. Maana imani ni kuwa na uhakika ya mambo uliyoyaomba kwamba hili jambo litakuwa hivi. Kwa tunapotoka utabaki mtu wa kanisani ni yule yule tu. Ni yule yule tu. Unajua mimi ngoja niwaambie, kuna mambo mengine pia ya kawaida sana kama mambo pia ya kawaida sana. Unajua zamani mimi nimekuwa unajua tu mazingira ya huko hivi. Nilikuwa natamani sana kwenda wapi Dar es Salaam? Kwenda wapi? Unajua zamani ukienda Dar es Salaam, yaani kama umeenda wapi? Kama umeenda Ulaya. Natamani kwenda Dar, lakini nikiangalia namna ya unaendaje kwanza Dar es Salaam. Ukienda Dar ukirudi, watu wote wanakuja kukuangalia. Alikuwa ameenda Dar. Sema nataka niende Dar. Nimekaa kusema Dar nitakwenda. Mbona Dar nitakwenda sana? Nikasema Dar nakwenda. Na nikiangalia sina mpango kwenda, yaani sina lolote kama kwanza nenda Dar kufanya jambo gani kwanza. Lakini muda ulipofika nilienda sana Dar es Salaam. Kwa ajili ya nini? Na kwa hivyo hivyo nilienda kwa ndege. Yaani si ndege nilipanda kuliko maelezo. Kwa sababu ya nini? Nilianza kuwa na imani. Ndicho ambacho tunaongea mahali pale kwamba imani ni kuwa na nini? Kuwa na uhakika. Kuwa na uhakika. Jambo ambalo haliwezekaniki ukiliangalia ni jambo ambalo liko nje ya nini? Ya uwezo wako. Wafalme wa Kwanza 18. Soma mahali pale. 41 mpaka 45.
Wafalme wa Kwanza 18 fungu lile la 41.
41 hadi 45 soma.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe. Tu pole pole hapo. Hujaelewa maana imani. Watu wengi imani wanaisoma waielewe. Rudia fungu.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani Aisha kidogo pole pole.
haya, inuka ule unywe, pana sauti ya mvua tele.
Mvua ilikuwa hainyeshi miaka mingapi? Mitatu na nini? Na nusu, hakuna mvua, nchi imekauka. Halafu anamwambia inuka ule unywe, kwani kuna nini? Mimi swali la msingi hili hapa. Maliza kidogo hapo. Maliza hapo. Rudia hapo. Toka msingi hapa. Soma hapo. Hapo hapo fungu, rudia.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Naam. Inuka ule unywe. Haya hapo hapo. Je, sauti ya mvua walisikia kwamba nasikia sauti ya mvua? Eh? Alisikia sauti ya mvua? Hiyo ndio nini sasa? Anamwambia tayari nasikia sauti. Maana yake kwamba imani, wewe unaanza kuyaona mambo kwa macho ya kinini? Ya kiroho, unaona tayari. Yaani kwa macho ya kiroho kwamba tayari unajiona mimi sasa hivi kufikia mwakani nitakuwa na maisha haya. Mimi tayari mwakani nitakuwa na maisha haya. Unaona hivyo na unawaambia na unaambia na watu. Ukwambia rafiki yangu, unaona mimi sasa hivi hapa hivi. Mimi wakati sio siku hivi. Kwa nini? Ndio kwa biashara yangu mimi mwakani, kwa mimi biashara yangu. Mimi kuajiriwa mwisho sasa hivi. Mwakani mimi naajiri. Kutoka hapo na wewe. Wala subiri utaona. Hiyo ndio nini sasa? Na uongei tu. Yakobo anasema, Yakobo 1 fungu la 5 anasema, naombe kwa nini? Kwa imani. Bila mashaka, maana mwenye mashaka ni kama mawimbi ya nini ya bahari.
Kama mawingu yanapopeshwa na nini? Na nini? Na upepo huko na huko. Kwa imani. Ndiyo hapo mtumishi wa Mungu anasema inuka ule unywe, kwani kuna nini? Kuna mvua tayari. Nasikia sauti ya mvua, ila watu wako mahali pale sauti ya mvua hawaisikii, ila yeye anasikia sauti ya mvua kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Soma.
Basi Ahabu akainuka ili anywe, ale na kunywa.
Akatii, akala na anywe, ndio.
Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli.
Sasa ndio sasa Eliya anakwenda kuomba. Manake kumbe imani haiji kwa kuwa umeomba. Tayari unakaa unaona mambo kwa njia ya imani. Mimi mwakani niko hivi, mimi mwakani nitakuwa fulani. Mungu, haya mambo naomba nipatie, nimeomba kwa imani. Yaani tayari unayaona kwenye masikio, kwenye macho ya kiroho. Anamwambia inuka ule unywe, maana kuna mvua nini tena. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama nani? Kama sisi. Alikuwa mwanadamu kama nani? Sisi. Yeremia 32 25 hadi 27. Yeremia 32
32 fungu lile la 25.
soma hadi 27.
Nawe ee Bwana Mungu umeniambia,
Nawe wewe Mungu umeniambia, Yeremia anamwambia Mungu, wewe Mungu umeniambia
jinunulie shamba lile kwa fedha,
ninunue shamba kwa fedha, ukileta mashahidi.
ukawaite mashahidi, iwapo mji huu umetiwa katika mkono wa
Unaniambiaje ninunue shamba na huu mji umetiwa chini ya wavamizi Wakaldayo?
Wakaldayo, je, itakuweje?
Je, itakuwaje sasa? Yaani Mungu bado mwambie, yaani Mungu ndio asili ya imani. Anamwambia nani? Yeremia, nunua shamba, ita mashahidi, ukiwa na utamiliki shamba mahali hapa. Utamiliki kiwanja mahali hapa. Sasa Mungu bwana ananiambia kiwanja, mimi sina fedha. Mimi ni maskini. Unaniambiaje nimiliki shamba mahali hapa wakati mji huu umetekwa, uko chini ya wageni, sisi ni mateka. Soma.
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema,
Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema,
tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, anakuza wewe asubuhi ya leo ambayo una imani hapa. Liko jambo lolote ambalo Mungu hafanyi nini? Mungu haliwezi. Kwani kwambie, yaani Mungu anaweza akambariki mtu akabeba mimba na mfuko wa uzazi ushakatolewa. Una habari hiyo? Una habari hiyo? Una imani hiyo? Narudia tena, yaani mfuko wa uzazi ulishaharibika na ukatolewa, halafu mtu akabeba nini? Akabeba mimba kwa jina la nani? Kwa imani. Hujanielewa? Yaani hujanielewa kumaanisha Bwana Yesu asifiwe. Hujanielewa? Narudia tena kwamba Mungu ana uwezo wa kumfanya mtu akabeba nini? Mimba. Bwana Yesu asifiwe. 11 rudi nani Waebrania. Nisome hapo, weka hapa. Kwa imani Sara, 11 Waebrania. Kwa imani Sara, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa mtu mmoja naye kuwa mwaminifu. Sara ana tofauti gani na mwanamke ambaye ametolewa nini? Maana yeye tayari mfumo wake umefanya nini? Tayari umekoma. Maana mtu aliyekoma sio tena mwanamke wa namna gani wa kawaida. Haiwezekani tena, ni bibi. Ni sawa na mtu ambaye Mfuko wa uzazi ushatolewa. Mungu hakupi mimba kwa sababu mayai unayo. Mungu ndio asili ya nini? Ya mayai. Mungu haangalii mirija yake imeziba au imefanya nini. Yeye ndio asili ya nini? Ya mirija hiyo. Kwa imani. Ndio maana mwanzoni hata Sara alibabaika. Inawezekana mimi nimefanyaje? Nimeondoka katika hali ya mwanamke. Yeremia anasema, Mungu anamwambia kuna jambo gani la kumshinda Mungu? Rudia hapo Yeremia. Endelea hapo Yeremia.
Anasema, je, kuna neno gumu lolote lisiloliweza?
Naam. Je? Naam, 42 soma hapa mbele yake. 42 mpaka 44. Anamwambia kuna neno lolote ambalo mimi siliwezi. Kwa hiyo ukimwekea Mungu kwamba hapo hawezi, huyo sio Mungu, utakuwa hata humjui. Narudia tena. Yaani ukimwekea Mungu mpaka uwe kwenye utaratibu, kwenye nini? Utaratibu kama hali sasa mimi mpaka tayari nimeshakuwa nini? Nimeshakuwa ni bibi. Kwa hiyo siwezi kuzaa. Huyo sio Mungu sasa huyo. Soma hapo. 42.
Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya
Maana Bwana anasema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu katika mji huu, soma,
makuu, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaambia,
nitaleta mema tena juu ya mji huu tena, soma,
na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii
na mashamba yatanunuliwa tena katika mji huu kwa jina la Yesu. Soma.
mnayoitaja mkisema
Naam. Ni nchi hii ambayo unasema ya kwamba imetekwa, iko chini ya wanani?
ilinunuliwa.
Ya Wakaldayo. Unasema hivi kwa jina la Yesu, mashamba tena yatafanya nini? Yatanunuliwa. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio imani. Asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ngapi na imani? Simama kama una imani. Kama una imani, kaa kidogo kwanza, kaa kidogo, kaa kidogo kidogo, kaa kwanza kidogo. Kaa kwa imani. Hebu angalia jambo ambalo unataka kuongea na Mungu kwa imani. Jambo gani ambalo asubuhi ya leo unahitaji uongee na Mungu kwa njia ya imani? Lile ambalo liko nje ya uwezo wako. Usimpelekee Mungu jambo ambalo unaliweza. Mungu hajibu mambo hayo. Narudia tena. Yaani Mungu huwa hajibu mambo ambayo unayaweza wewe, utahangaika. Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Huyo ndiye Mungu. Mungu anasema leteni hoja za nguvu. Wangapi asubuhi ya leo ambapo kuna hoja fulani ambayo kwa imani nataka kuongea na Mungu na uione tayari imeshakuwa. Simama kwa imani. Simama kwa imani. Simama kwa imani. Utaisikia amina. Hebu ongea na Mungu kwa njia ya imani. Mwambie Mungu kwa njia ya imani. Ongea moyoni kwa njia ya imani. Ongea na Mungu kwa njia ya imani. Kila ambacho unahitaji Mungu akutendee. Lakini ikiwa ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, ukiomba jambo ambalo liko chini ya uwezo wako, Mungu hajibu. Maana hilo unaliweza. Mungu anahitaji mambo magumu usiyoyaweza, ndio anasema hivi. Nitakuonyesha mambo magumu usiyoyaweza. Na kutamkia baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka kwa jina la Yesu. Na Mungu awalipe, awatendee kwa kadri mlivyoomba kwa jina la Yesu. Kila mmoja alichoomba, Mungu akamjibu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki.